Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adhana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumi fi ad-darain, amin. Wa Abi Bakr ibn Abi Musa al-Ash'ari qala al-Hafiz fi at-Taqrib ismuhu Amr au Amir, thiqatun min awsat at-tabi'in, katika tabi'in hao katikati. Mata sanata 600, amekufa mwaka 106. Wakana asannu min akhihi Abi Burda, alikuwa ni mkubwa wa kiumri kuliko ndugu yake Abi Burda. Qala, amesema samitu abi radhiyallahu anhu, nimemsikia baba yangu Mwenyezi Mungu amwie radhi. Wa huwa bihadrati al-adui, yuko mbele ya adui katika vita, mbele ya adui. Yakulu, akisema qala Rasulullah sallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, inna abwaba aljannati tahta dhulali suyufi, hakika milango ya pepo iko chini ya vivuli vya panga. Faqama rajulun rathul hayati, akasimama mtu mwenye nguo chakavu, nguo kuu kongwe, ndio rathul hayati, ai khaliqu thiyabi, nguo zake chakavu. Huyu mtu huyu jina lake alikupatikana. Faqala, akasema ya Aba Musa, ya Abu Musa, a anta samita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, je, wewe umemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yakulu hadha, anasema haya? Qala naam. Haya maneno hayo kwamba aljannatu tahta dhilali suyuf, panga ziko chini ya vivuli, aljannatu tahta dhilali suyuf, pepo iko chini ya vivuli vya panga. Sawa? Ambaye umesikia maneno haya, sema Mtume sema qala naam, sema nimesikia ndio. Farajaa ila ashabihi, akarejea kwa watu wake. Tayib. Asema arada bihadha alistifhami, ametaka kwa istifhamu hii almubalaghata, kwenda mno, fi tahqiq alkhabari, katika kuithibitisha ile habari, wa qillati alwasaiti bainahu wa baina rasulillah sallam, na uchache wa kukaliwa kati baina yake na Mtume sallam. Yani katika tabiina katikati tu hapo, sio wale wa mwanzo mwanzo wale, katika ile wale tabiina ambao walokuja dufa ya mwanzo wale, lianna kathrataha madhanna alghalat wasahw. Tayib, faqal aqra'u alaykum assalam, faraja ila ashabi, akarejea kwa jamaa zake, watu wake. Wakaanao, ile kurudi kwa yale ashabi zake, wakaanao kama kwamba yeye Liyusiyahum, ili wapate kuwahusia, bima alayhi alwasia, kwa kile ambacho juu yake kuna wasia, bihi kwake, wayuwaddihum, na awaage. Walidhana, kwa sababu hiyo, qala, akasema, faqala aqra'u alaykum salam, akamwambia nawatolea salamu nyinyi, ay muwaddi lakum, hali kwa mwenye kuwaaga nyinyi. Thumma kasara jafana saifihi, thumma kasara jafna saifihi bifati jimi wa sukuni alfai wa binun, ay ghilaqihi, ile ala ile ya kutoa panga kaivunjilia mbali. Faalqahu, kisha kaitupa. Wa inama, hakika si nyingine, faala dhalika, amefanya hivyo qat'an li tamai nafsihi min alhayati, hada kukata tamaa kwa nafsi yake na uhai. Kwa nini anayevunja ile ala panga? Kwamba inaonyesha shaamua kwa zake vitani, pote na mbali atakalokuwa nalio, anajua anakwenda kurudi tena ni tamaa chache. Eskani uvunje tu ala ya panga bure bure. Wa iasan laha, na kuikatisha tamaa huo uhai wa kidunia, au kuikatisha tamaa ile nafsi yake, min alaudi, na kurejea. Thumma masha bisayfi, kisha akaenda na upanga wake, ila aladui, upande wa adui, wa dharaba bihi, akapigana na ule upanga, hata kutila, mpaka kauawa. Akaenda upande wa adui, likafaratil muqatilina, upande wa maadui wale makafiri wale wanaopigana. Wa dharaba bihi, akapigana ule upanga, hata kutila, mpaka kauawa, bilbinali majuni, wa hatta ghayat al-istiqrar muqaddar, listimrar muqaddar. Rawahu Muslim, amepokea Imam Muslim. Ay fi babi thubuti jannati lishahidi min kitabi jihad, kuthibiti katika mlango wa kuthubutu, kuthibiti kwa pepo kwa shahidi. Shahidi pepo ni yake. Akaandika mlango wa Imam Muslim rahimahullah min kitabi jihad, katika mlango wa jihadi. Pia hadithi hii qala al-Mundhiri, amesema Imam Mundhiri fi targhib wa tarhib, warahu Muslim wa Tirmidhi wa ghayruhuma, apokea Muslim na Imam Tirmidhi na wengineo sio hadithi hiyo. Jamaa alipokuwa akasikia kwamba pepo kwa chini ya vivuli vya panga, kaona tena nikae nje kunisubiri nisubiri nini na pepo iko chini ya vivuli. Hao watu ndio wenye akili, ndio watu walikuwa wanafahamu nzuri, na watu walikuwa kweli wanamtaka Mungu. Chukua upanga upesi, kakimbilia vitani. Najua mujarrad wa kushika panga yuko chini ya pepo. Pepo iko chini yake, yeye yuko juu ya pepo. Hadithi hii fawaidul hadithi. Qala al-Qurtubi al-Ustadh rahimahullah ta'ala, inna abu qawluhu sallallahu alayhi wasallam inna abwab al-jannati tahta dhilali suyufi, hadha min kalam an-nafis al-badi, fa innahu istufida minhu al-hadd ala al-jihad. Maneno haya mazuri badi ya kilugha, imepatikana faida maneno kama hayo, al-hadd ala al-jihad, kuhimiza kwamba watu waende vitani kwenye jihadi, kuna kukaa nyuma. Walikhibaru bithawabi alayhi, na kutoa habari kwamba kuna thawabu kubwa mtu akaenda kwenye jihadi. Walhadhu ala muqarabati adui, na inahimiza adui hadithi kwa maneno yake Mtume sallam, mtu kukurubiana na adui asimkale mbali. Wastimali suyufi walitimali alayhi, na kutumia panga na kuzitegemea zile panga. Wa baadhuha tartafiu alaihim, atimadu alaihim, wa ijtimalu mutaqatilin hina zahab, na kukusanyika wale wenye kupigana wakati zile panga, wakati wa kupigana vita vile, baadhum li baadhi, baadhi yao kwa baadhi, hata takuna suyufuhum, mpaka zitakuwa zile panga zao, baadhuha, baadhi yake zile panga, taqaw ala aladui, zinatuka juu ya adui, wa baadhuha tartafi alaihim, na baadhi ya panga nyingine zimeinuka juu hivi juu yao, hata kana suyufa adallat aldharibina biha, Mpaka kwamba zile panga ndio zimewafutia kwenye kivuli wale wenye kupigana na zile panga, eh? Wengine wakabiliana na adui na wengine wameinua panga zao juu kwa juu. Wale walioinua juu panga kama kwamba wao wamejitengeneza kivuli kwa sababu panga zao kuinua juu. Walmuradu, na makusudio, anna dhariba bisayfi fi sabilillahi, kwamba mwenye kupigana na upanga katika njia ya Mwenyezi Mungu katika jihadi, yudkhiluhu Allahu jannata bidhalika, Mwenyezi Mungu atamtia peponi kwa hilo. Wallahu ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Intaha maneno yake Al-Qurtubi al-Ustadhi rahimahullah imekusha. Mukhtasaran wa fi ndani hadithi anna man nawa, ndani hadithi anna man nawa shahadata mukhlisan min qalbi utiha, mwenye kutaka ushahidi akanuia ushahidi mtu moyoni mwake hali ya kumtakasia Mwenyezi Mungu katika moyo wake, utiha, atapewa ushahidi. Mfahamu eh? Wa annahu yuwaddi ahbabahu wa ashabahu wa yaqta'u alaiqahu min ad-dunya, na kwamba yeye pia anaaga vipenzi vyake na masahaba zake wale wenzake, na anakata yale mafungamano yake yote yalikuwa katika dunia, kama jamaa yule alipokata mbali ala yake ya panga. Wa yuqbalu, na ukubaliwa mtu huyo ala Allah, kwa Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, biniyati shahada, kwa nia ushahidi. Wa fi ndani hadithi hii anna an-nasa yuzanuna inda Allahi ta'ala biamalihim, na kwamba watu watapimwa mbele ya Mwenyezi Mungu na amali zao, walaysa bihayatihim, sio kwa ajili ya vipambo vyao na rangi zao, na kwa mtu huyu shakhsia duniani, mtu hili lilikuwa handsome, mtu hili lilikuwa sijui tajiri. Hakuna mpango amali bwana, wala bithiabi, wala kwa nguo zao, wajahihim, na vyeo vyao. Walikuwa alikuwa bwana mkubwa, akifuatwa na magari nje, gari 10 huko 15 mbele, vimurimuri mbele, vimurimuri nyuma. Huyu alikuwa doa na watu wengi huyu. Amali bwana. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu tukufu ndio ajuaye. Ana Abi Absin Abdurrahman ibn Jabrin radhiallahu anhu qala, amesema Ibn Zaid ibn Jashm al-Ansari, Ansari radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amlazi radhi. Wakila ismuhu Abdullah, wengine nasema jina lake Abdullah. Wakila Ma'bad, wengine nasema Ma'bad. Hakao al-Hafidh fi Taqrib, al-Hafidh fi Taqrib amesema. Wa fi annahu sahabiyun, na ndani ya hiyo Taqrib ya al-Hafidh huyu al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, annahu sahabiyun shahida Badran wa ma ba'daha, amehudhuria ameshuhudia vita vya Badri na vilofuata baada ya Badri. Wa mata sanata 34 min 70 sana, amekufa katika mwaka wa 70, 34 an 70 sana. Amata sanata 34, mwaka 34 an 70 sana, umri wake miaka 70, katika mwaka hijiria mwaka 34 kafa. Kharaja hadithu al-Bukhari wa Tirmidhi wa An-Nasa'i rahimahumullah. Ruwiya lahu an Rasul sallam hadithu al-bab, imepokewa kwake kutoka Mtume sallam hii hadithi tulikuwa nayo ndio mlango. Qala, amesema radhiallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, maghbarat qadama abdin fi sabilillahi fatamassahu an-nar. Rawahu al-Bukhari. Maghbarat qadama abdin, azikupata vumbi nyayo mbili za mja fi sabilillahi, ndani ya njia ya Mwenyezi Mungu, yani katika vita vya jihadi, fatamassahu an-nar, kisha ikampata yeye, ukampata yeye moto mtu huyo. Mfahamu ikumpata vumbi mtu nyayo zake vumbi ile fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, fatamassahu an-nar, kaja kampatia moto. Haiwezekani. Amekwenda katika fi sabilillah, kaingia mavumbi nyayo zake, kisha moto. Yani fadhila ya jihadi kuonyesha kwamba fadhila kubwa hizi, na kwamba Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alipokuwa lile jeshi alilopewa Usama na Mtume salama ende Muta, alipouawa babake yule Zaid bin Haritha, Mtume sana alimpa ukubwa wa jeshi lile huyu Usama, na alikuwa kijana mdogo, ana umri wa miaka 17 na 7 sijui 18 hapo hapo. Na jeshi ile mlikuwa mna masahaba wakubwa kubwa kina Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, sijui nani. Kuna watu wakasema wengine, inakuwaje akhi huyu kapewa jeshi kubwa la watu wakubwa kubwa hivi, kijana yenyewe kidogo. Lakini wakati wa Mtume sana hakuweza kuzitoa habari zile, wakamezea mezea hivyo hivyo, wakastahimili stahimili, ikawa lile jeshi alikwenda kule vitani, Mtume akashikwa na maradhi akafa sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufa akachaguliwa amiri mu'minina Sayyidina Abubakar, khalifa wa Mtume sana. Katika mambo yake aliyopitisha, akapitisha ajenda ile aliyopitisha Mtume kwamba ile jeshi linataka kupelekwa Muta lende chini ya uongozi ule Usama bin Zaid, chini ule Usama bin Zaid, kwa sababu kule alikuwa kwa baba kule. Sasa kipelekwa yeye kama atakuwa na hamasa. Mtume anafanya mambo kwa fikra zake na busara lake, na kwamba huyu atajua kwamba amepewa uamiri sasa, kwa sababu babangu atakuwa pia anajisikia si masara upewe uamiri alafu chini yako kuna maswahaba wakuu, mfahamu eh? Basi wakaja watu wakatia tia chokochoko zao za chini chini wakazitoa. Eh bwana, vipi akhi, mbona mpeleka huyu kijana? Akasema siwezi kuiteremsha bendera ambayo alioipandisha juu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio kampa bendera, huyu ndio nitakampeleka. Sasa wakati akaliparusa lile jeshi lende na kwenda zake, Sayyidina Bakar akawa analishindikiza lile jeshi. Yule Usama yuko juu ya mnyama na Sayyidina Bakar Siddiq radhiallahu anhuma yeye anakwenda kwa miguu. Yule akamwambia, wallahi la tarkabanna au la anzilanna, wallahi utapanda wewe, utapanda au wallahi mimi nitashuka. Sayyidina Bakar naye akamjibu akamwambia, wallahi la arkabanna wala tanzilanna, mimi sitopanda, wallahi sitopanda, na wewe wallahi hutoshuka. Akamwambia mimi nataka zipate nyayo zangu vumbi. Ndio mahali shahidi hii hadithi eh? Na mimi nimeonja kwamba nimekwenda fi sabilillah. Mtu shapigana vita vyote pamoja na Mtume sallam, lakini hajatosheka, anataka fadhila za kuwa na yeye nyayo zake zimepata vumbi, ya kwamba akashiriki kwenda, kashindikiza tu ile msafara yeye Sayyidina Abubakar khalifa radhiallahu anhu, kashindikiza tu kwenda huko, kashindikiza sio kashindikiza mpaka wapi, lakini kashindikiza yeye kwa miguu, yeye ndio amiri, lakini kashindikiza kwa miguu, yule kapanda ya kipando, msafara ukatoka. Anatafuta nini? Ndio haya, maghbarat qadama abdin fi sabilillahi fatamassahu nar, hazijapata vumbi nyayo za mja katika njia ya Mwenyezi Mungu, yani katika vita vya jihadi, kisha ukampata moto mtu ukamgusa mwili wake moto, hapatwi na moto. Inaonyesha jihadi na fadhila kubwa. Vumbi tu zipata nyayo, basi wewe utahifadhiwa na moto. Rawahu al-Bukhari, hadithi yake Imam Bukhari na pia Imam Tirmidhi. Imam Bukhari katika mlango fi salah anasema hakadha fi jamii nusakhi, katika nuskha zote zimesema hivi, allati maana ziko na sisi, wala lau min tahrifi nusakhi, wenda kawa wamegeuza hao wenye kutia hizi nuskha hizi vitabu vichapisha. Wa sawabu neno kwa sawa fi jihadi, sio katika mlango wa swala, ipo katika mlango wa jihadi hadithi hii katika Sahih Bukhari. Fa innahu fi babi man ighbarat qadamahu fi sabilillahi fi Sahih Bukhari, kaika sawa huko chini kwenye taaliki, yani kwa ndani ya sherehe kama kwamba kidogo kuna anasema kuna taharifu, kuna nusakh. وقال حديث حسن صحيح، والنسائي فيه أيضا في حديث طويل معاذ بن جبل رضي الله عنه عند أحمد والترمذي وصححه النسائي وابن ماجه. ولا غبرت قدم في عمل يبتغى به درجات الآخرة بعد الصلاة المفروضة كجهاد في سبيل الله، الحديث. وروى أحمد أيضا والبزار كما في ترغيب للمنذري رحمهم الله. Haya, hadithi imekwisha hapo. Anasema bushra ni bishara kubwa hii.
Kwamba mtu kumbe akipatwa na vumbi tu fi sabilillah moto hutomgusa, ni bishara kubwa hiyo. Mfahamu almaana anna almasa yantafi biwujudi alghubari almadhkur, moto utakanyika, itakawezekana umwendee, umshike, umkamate, aadhibiwe mtu kwa mtu ambaye mwili wake umepata vumbi la vitani fi sabilillah, kwenda vitani, hata kama alotaka Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Tayib, fawaidul hadith, faida hadith fi hadithi alhathu ala badhli juhdi fi sabilillahi ta'ala bishatta wujuhi alkhairi wal ma'ruf, kwamba hadithi inahimiza kutoa juhudi zote alizokuwa nazo mtu katika njia ya Mwenyezi Mtukufu, kwa njia zote zilizokuwa nazo za khairi wal ma'ruf, na za wema. Huwezi kwenda huko, basi shindikiza tu. Huwezi kushindikiza, toa chakula, peleka pesa, peleka nyama. Huwezi, mwangalie yule kwenda vitani, angalia nyumba yake huko, utaambua naye uko sambamba naye yule katika malipo aliyokwenda kupigana vita. Msimamie nyumbani kwake, yule kwenda kupigana kule, nyumba yake naye atatazama kwa watoto, kaacha mke nini, tupo eh? Wa anna man ighbarrat qadamahu fi sabilillahi ta'ala faqad harrama Allahu alayhi an-nar, na kwamba yule ambaye nyayo zake zimeingia vumbi kwa sababu ya vita fi sabilillahi, Mwenyezi Mungu ameharamisha mwili wake kuguswa na moto. Wallahu ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndio ajuaye. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi kutoka Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, la yaliju an-nara rajulun baka min khashyati llahi hatta yauda al-labanu fi ad-dar'i. La yaliju an-nara rajulun, haingii motoni mtu baka min khashyati llahi, amelia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, amekaa amemwogopa Mwenyezi Mungu, mpaka machozi amemtoka, analia analia, anamwogopa Mwenyezi Mungu, anaona yeye sijui itakuwaje mimi nikienda kukutana na Mola wangu. Naam, akaingiwa na hofu sasa, machozi anamtoka kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haingii motoni mtu huyu. Mtume sana anasema hata yauda labanu fi dhar'i, mpaka arudi maziwa katika nyato, katika kiwele kile cha maziwa kile. Ng'ombe ule kama maziwa au mbuzi au ngamia au mnyama yoyote kama maziwa, hata yale maziwa alafu yarudi mle ndani, kama kuna hodari kurudisha maziwa yale. Mtume sana kapewa maneno yake hayawezi kugeuza, hauna anaweza kugeuza. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kuna mipango, hebu tuulize hivi, kuna mipango watu wanaweza kuyarudisha ile maziwa katika ile nyato ya maziwa kisha kutolewa? Fahamu eh? Kwa hivyo inaonesha aliyotokwa na machozi kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu haingii motoni. Umekaa kitako tukaamua kulia, unamwogopa Mwenyezi Mungu, basi hutoingia motoni kwa maneno haya ya Mtume sana. Maana hilo ndio linalotakiwa watu wamuogope Mwenyezi Mungu, na huku kumwogopa na kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa maana ndio nini? Nafuata amri zake, unalia, unafanya kila mfano, na mimi bado sitafanya, sijui nimemtekelezea ndivyo bwana wangu hizi haki zake au sivyo. Umejiepusha, kuna madhambi unayofanya, unajuta kwa nini nimeyafanya mimi madhambi haya, sijui itakuwaje kesho siku ya Kiyama. Pamoja kwamba umeleta toba, umeleta istighfari, lakini unaona oh, sijui ilikuwaje yaleta, nisingezaliwa mimi na maasi niliyofanya. Mfahamu? Wala yajtamiu ala abdin ghubarun fi sabilillah, hadithi inaendelea. Wala haikusanyiki juu ya mja vumbi katika njia ya Mwenyezi Mungu likampata mwilini mwake, wadukhanu jahannama, na moshi wa jahannam. Mtu huyu kashiriki katika vita akiingiwa na vumbi, vita vya jihad, alafu mtu huyu ikiwa mwili wake umepata vumbi, atue motoni, mkutane vumbi hili mkutane na moshi wa jahannam. Mtume asema hapana, mambo haya kuonesha fadhila za mtu aliyoshiriki katika jihad. Anasema haiwezekani, haikusanyiki juu ya mja vumbi la fi sabilillahi, kisha yeye na vumbi lile Na kwamba inaonyesha dalili ya vumbi lile halitomtoka analo mpaka akifufuliwa, ndio ushahidi ule. Mwenyezi Mungu ana vithibitisho vya ushahidi wake tofauti na ushahidi wa mambo ya kidunia. Alafu wadukhanu jahannam, na moshi wa jahannam. Vitu hivyo haviwezi kukaa pamoja. Rawahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi rahimahullah kapokea hadithi hii, wa qala hadithun hasanun sahihun, hadithi ni hasan ni sahihi. Majina hadithi daraja zake. Na inatilia nguvu pia maneno kwamba haingii motoni mtu alioangusha machozi yake kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu katika wale sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu, yupo huyu wa rajulun fafadat wa rajulun dhakara Allah, mtu kamkumbuka Mwenyezi Mungu, fafadat ainahu, macho yake akabubisha machozi. Kuna watu wacha Mungu bwana, muogopa Mwenyezi Mungu. Sisi bado hatujawa wacha Mungu kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanaogopa Mwenyezi Mungu bwana. Ukawa watu wakasoma Qur'ani wakaikuta aya moja, aya hiyo wakaikariri kucha nzima ndani ya swala yao. Wanakwenda akimaliza na irudia hiyo hiyo. Kwenda kirudi anamaliza. Natoa shahidi hadithi nyingine pia kwamba mtu akiwa ameogopa Mwenyezi Mungu mpaka akalia katika machozi, Mwenyezi Mungu hatamtia motoni, sababu kamaogopa ndiye anastahili kuogopewa. Na kwa nini Mwenyezi Mungu huyo mja wake akawa anamuogopa Mwenyezi Mungu asimrahamu? Atarehemewa tu maadamu kamuogopa kweli Mwenyezi Mungu mpaka akatoka na machozi ameogopa, basi Mwenyezi Mungu arhamur rahimin. Sio sisi binadamu tunaweza tukakosana, mtu akaanguka chini sasa akagaragara, samehe bwana wewe, akawa anamlilia, ambia nenda zako wewe, tutaonana kesho akhera wewe na jeuri zako. Binadamu fanyana kiburi kama hicho. Watu wengine wanasema unajua alivyomkosea mimi yule. Na wengine wajifanya kama lakum muqarrab. Wakikosana wengine wao kimya kama si wao. Alafu katika wale wakosana wakaona wapumbavu wale. Hao wakaona fulani yule bwana ndio mpumbavu. Na yeye mwenyewe ashaddu kuliko hao wengine wagombana katika ugomvi. Kwa hivyo sisi binadamu ni madhaifu sana. Naam. Kwa hivyo natakiwa tujirekebishe, turudi mpaka kwenye mstari, kila mmoja amuogope Mwenyezi Mungu mpaka afike kwenye hali atoke na machozi kwa kulia kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi hasa akifika daraja mtu basi akaingia katika hawa kwamba hataingia motoni, labda maziwa yarudi kwenye nyato ya nyama, kwenye kiwele cha mnyama. Au mtu, na ile hadithi iliyotaja wale watu katika kivuli cha Mwenyezi Mungu watu saba, na mtu kakaa akamkumbuka Mwenyezi Mungu kisha kaangusha na machozi akaanalia, kakaa faragha khalian, peke yake, hakuna mtu, sio kaa mara kasikia mara hadithi kama mara mtu akaanza kuangusha kilio. Anaweza kalia kweli mtu, hakuna masara wakati mwingine yakamgusa mtu papa akaangusha kilio, kuona ndo haya mambo haya, kumbe kweli kila mtu na moyo wake, kila mtu na moyo wake bwana. Kuna watu nyoyo zao ngumu bwana, na mtu ikiwa hatoki na machozi ndio akakoseshwa rehema kubwa hiyo. Mtu akiwa hatoki na machozi asikitiki, na watu hawajui kulia. Kuna watu wengine maumbile yao, na sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu shamsikia mtu, mimi sikumbuki kulia, akashona mamake asema mimi sikumbuki kulia, sikumbuki kulia mimi sikumbuki. Alafu afanya hivyo na hata machozi kweli hamtoki sana, lakini ndo anamguruma sasa, analia ile kama alivyoambiwa khatibu katika khutba za Ijumaa, anatakiwa ajilize hata kama atakuja kule Hadhramout Tarim kule, khatibu akihutubu Alafu anatishia kama ali anaendelea kusema, utaona oh, analia huyo. Sasa yote ni kuathiri wewe unasikiliza uathirike. Mfahamu mpaka utarudi chini unasema la haula wala quwwata illa billah. Sasa hata kama usikilize hutuba utabidi sio ushtuke mwanzo, anazungumza nini huyu hivi? Utarudisha akili yako msikilize. Sasa kuna watu wengine wagumu wa kulia, hatoki na machozi. Sasa kama mtu mgumu apambane nafsi yake mpaka atoke machozi alie. Na hakuna kitu kinachotoa machozi kama Qur'an ukisoma. Qur'an ukisoma kikweli kweli sasa lillahi, basi itakutoa machozi. Ukisoma Qur'ani utatoka machozi. Utamwogopa Mwenyezi Mungu yale mambo yako ndani. Ukiona mwangaza mwangaza kudoa la kufahamu kidogo maneno mawili matatu hivi, basi utamwogopa Mwenyezi Mungu. Utatoa machozi. Hizi si stories, mtu anatakiwa mtu akae ajitizame. Mbona sema hivi mtume alionayo? Sio hadithi ushapita alafu imekusha. Ifikirie vizuri sana. Kwamba mtu kumbe akija akalia kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu kweli kweli, hataingia motoni mtu. Basi utajipanga tena mwenyewe, tutafuta wakati mwenyewe mpaka utoke machozi ulie. Haya, hadithi ndiko kwenye nimemaliza, nimeingia kwenye hii faida hadithi au nimemaliza hadithi nilikuwa nimemaliza hadithi, sijaingia kwenye faida hadithi. Anasema faida vipi akhi? Anasema taqaddam hadithi sharhu wa takhriju, ndio. Haya, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala ndio hiyo shasema hadithi nitamaliza kesho huyo kwa dini. Nasikia raha mwenyewe kwa dini. Wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi kutoka kwa Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwie radhi na babake, qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yakulu, hali akuwa anasema ainani la tamassuhuma naru, macho mawili hayatodarwa na moto, moto hautodara, hautogusa macho mawili hayo. Yani hao sahibu la ainaini, wao wenye sahibu ashabu uyuni, hao wenye hayo macho hayo, watu wawili hao hawatoguswa na moto hao. Yupi? Ainun bakati min khashyatillah. Hadithi nyingine inathibitisha jicho limelia, limetoka na machozi kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Huyu mwenye jicho hili Mwenyezi Mungu atamhusisha moto, atamtia motoni. Wa ainu, na jicho jingine batat tahrusu fi sabilillah, limekesha usiku, limekaa macho na kodoa na tazama adui katika fi sabilillah, nalinda wale murabitina wale wamekaa, sio kaingia adui katika miji ya Uislamu nini. Sio kama walinzi hao wengine, wengine wanawatia na walinzi hao wanaolinda kulinda viongozi, kulinda mali za watu, mfahamu Ikawa wanafanya fi sabilillahi basi. Hapa basi siku hizi kumekuwa kuna fanya road sijui nani hawa vikorofi hivi Sasa nalala hapa maksudi kitokee mtu mbaya yote tupambane naye. Watu siku amelala bukhairi, wewe unalinda basi, na ikiwa mtu ni Muislamu na nia nzuri atapata ujira kama huo. Wa ainun batat tahrusu fi sabil, na jicho limelala limepitwa na usiku, sio kama limelala tu, limepitwa na usiku, liko macho na kodoa na linda fi sabilillah katika njia. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Haya, shakhsani fa huwa min at-ta'bir bi ismi al-juz'i al-ashraf an al-kulli, watu wawili hawa kusema ainani, mfahamu min itlaq al-juz'i wa iradati al-kulli, ni watu hawa wenye maki, watu waliokaa macho. Wayahtamilu baadaha annahu idha dakhala fiha la tataallamu al-ain bil-adab. Anasema yahtamilu, anasema kuna ihtimali ala baada annahu in dakhala fiha, kwamba yeye akija, hii ni be au yeye be baada na kama nukta viwili macho bwana anaanza kutangulia Anasema baada annahu in dakhala fiha la tataallamu al-ain bil adhab, kuna ihtimali macho hayatopata uchungu kwa adhabu, akiwezekana akaingia motoni, kile macho yake yatopata ihtimali la tamassuhum an-nar ainu bakat min khashyati llahi li khashyatihi, kwa sababu kumuogopa Mwenyezi Mungu. Wal khashya al khawfu an-nashu an ta'dhim wa ma'rifati, ay khashya kuogopa ni hofu ambayo inakulia kutokana na kuadhimisha na kujua kumtambua Mwenyezi Mungu. Walidha, na kwa sababu hiyo khassahu Allah Ta'ala bil ulama, na hii Mwenyezi Mungu atakayehusisha hii khasha hii inapatikana kwa watu waliokuwa wanazuoni. Ndio Mwenyezi Mungu akasema na Qur'an, innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama, hakika si wengine wanaomogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake ni wacha Mungu, ni maulama, wanazuoni. Ina maana mtu hawezi kumwogopa Mwenyezi Mungu kama si mwanachuoni. Anaweza akamwogopa ikiwa anasoma kila siku, anasoma, anafanya bidii, anapata mambo mapya mapya, atafika pale atamwogopa Mungu. Lakini wamwogopae hasa Mwenyezi Mungu, haki ya kumwogopa ni hawa wanazuoni hawa, tena anaamilina kufanya amali, hawa ndio wanamwogopa Mwenyezi Mungu hawa. Wewe watazame wale mufassirina wanaofasiri Qur'ani, wale ndio utajua kama wanamwogopa Mwenyezi Mungu. Wale ukisoma zile tafsiri zile, kuna para wanapokufungulia wazi na ukatafsiri kwa wazi, utajua huyu kweli anamwogopa Mwenyezi Mungu. Hawezi kawa mtu akafanya tafsiri tu kama anatia nakshi, anafasiri kama hadithi nyingine tu. Wote hao wanafasiri hadithi, wanafasiri Qur'ani, wote ni maulama hawa wanamwogopa Mwenyezi Mungu. Wa ainun batat tahrusu fi sabilillah shamil liman harasa aljesha, imekusanya kwa mtu ambaye analinda jeshi, min adui, kutokana na adui, wa man harasa thaghra biribati, na watu wanalinda vile kama ngome, mji usingilio kuvamiwa. Rawahu Tirmidhi qala hadithun hasanun. Humu unakumbuka kama kati ya maneno wa ainul mujahidu muslim qadha laylahu yahrusu muslimina min igharati aduwi llahi alayhim wa khawfan ala dini llahi ta'ala. Haya, fawaidul hadithi, faida hadithi fi ndani hadithi adhimu fadli man baka min khashyati llahi ta'ala, kuna ukubwa wa fadhila kwa yule ambaye amelia kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa man bata yahrusu fi sabilillahi ta'ala, na yule aliyelala analinda katika njia ya Mwenyezi Mungu, katika jihadi. Tufike hapo. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu Allah wa ila hadrati.